Bana, mambo ni vipi? Hope unakumbuka kwamba baada ya ile ndoa kuhalalishwa kati ya Queen Darlng, huyu the first lady wa WCB label, yani ni kwamba baada ya kufunga ndoa na yule Isihaka Mutoro, ni kwamba vitu vingi sana vilizungumzwa, yani design fulani hivi mpaka walikuwa na mdisi hadi kama unavyofahamu kwamba huyu Queen Darlng kwa Isihaka ni kama mke wa pili. Kuna mke wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Sabra ama Bi Sabra. Unajua, yani ni design fulani hivi kwamba watu walisema kwamba oh, Sabra anapata shida sana, mbona Queen Darlng amwachi mwanaume tangu aolewe, yeye ni kila muda tu yuko na mwanaume na vitu vingine kama hivi, mpaka watu wakawa wanasema kwamba ina maana Isihaka sasa hivi umemuona Queen Darlng ndo mtu mke wako huyo mdogo ndo mke wako mkubwa ndo anamuona kama takataka na vitu vingine kama hivyo. Lakini Isihaka mwenyewe alikuja akatuambia kwamba yeye wake zake wote anawapenda na hana shida na mke mkubwa hata kidogo, wote anawapa huduma sawa sawa, yani hakuna anayemzidishia wala hakuna anayempunguzia, yani wote wako sawa sawa. Sasa bado hizi kashfa zinaendelea kwa wale wafuatiliaji wa mambo ya watu, wafuatiliaji wa mapenzi ya watu na wafuatiliaji wa ndoa za watu huko Instagram ama kwenye mitandao ya kijamii. Unajua bwana, unaweza ukajikuta kama umeolewa hivi kwenye ndoa uko peke yako na mume wako, lakini kuna watu huko wanakufuatilia, wanakudisi, wanatamani hata wajue mlilalaje na mmeamkaje, mlikula nini, mmefanya kitu gani, kutokana na kwamba ni wapo watu wengi sana ambao of course hawapendi maendeleo ya watu, lakini kuna wengine wanafuatilia kwa sababu wanawapenda, ila kuna wengine wanafuatilia kwa sababu hawawapendi. Unajua, sasa sielewagi wale ambao hawakupendi wanakufuatiliaje. Sasa endapo akiona mafanikio ndo wanazidi kuumia. Bora hata yule anayekupenda kwamba akiona hivi anafurahi kwamba da that guy ama da watu kweli wanapendana, hii kapo kweli kwa hivyo, kwa naye anakuwa na furaha kwa ajili yenu, lakini yule ambaye ana chuki na wewe zaidi atazidi tu kuendelea kuumia, alafu chuki itazidi. Anyway, iko hivyo. Sasa Queen Darlng mara nyingi sana amekuwa akimposti picha nyingi sana akiwa na mume wake, lakini especially video clip. Kuna kipindi hapa wakasema jamani, hivi kweli ndo honeymoon haijaisha maana hivi? Kwa sababu kila dakika unamuona Queen Darlng amepost video yuko na mume wake, mara amemlalia kifuani, mara sijui nini, yani mapenzi moto moto. Atakasema hiyo ni kwa sababu mwanzoni mwanzoni, tungoja tusikilizie kwa baadaye itakuwaje. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, miezi inazidi kusonga, tunaona kabisa mambo ndo yanazidi kuwa hot, yani vile tulivyotarajia ama vile walivyotarajia wale mahaters sivyo ambavyo inaendelea. Queen Darlng amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujiachia kwa mume wake, japokuwa anasema eti kutesa kwa zamu, kwamba kuna kipindi mwanaume anakuwa kwa mke mkubwa, kuna kipindi mwanaume anakuwa kwa mke mdogo. Ndio maana ukipata muda, yani ukipata hiyo time, inabidi uitumie ipasavyo, kwa sababu wiki hii yuko kwako, wiki hii hayuko kwako, sio kwamba kila siku utakuwa naye. Kwa hiyo ukipata kipindi kama hiko, mume uko naye kipindi hiko, basi inabidi uenjoy naye. Sasa siku za karibuni hivi Queen alipost video akiwa na mume wake kwenye gari. Kwenye ile video pale juu akaandika baby, yani design fulani hivi kama unasikiliza muziki lakini kama wanaongea ongea hivi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hiyo video watu wakaidisi na kumwambia Queen Darlng, jamani, mbona umwachii mwenzako na yeye nafasi? Mbona unahangaika naye kama vile uko peke yako kwenye hiyo ndoa? Mbona ni aje, ni vipi? Unajua comment nyingi sana kwenye hiyo story. Ngoja nikusomee baadhi ya comment. Unajua kuna huyu mwingine anasema unavyohangaika naye kama wako peke yako. Huyu mwingine anasema kiukweli usione Mungu kamnyima mtu kitu ukamlaumu, ujue ana sababu zake. Hata vilema wa macho na miguu amenyimwa kwa makusudi, hujui Mungu kaepusha. Laiti huyu Queen angepewa mume ujanani mpaka hivi sasa tungesha kufa na kiroho, au angekuwa yuko peke yake. Hari hii penzi la mgao kama umeme. Acheni Mungu aitwe Mungu jamani. Yaani huyu design fulani hivi kwamba Queen Darlng light kama angempata mwanaume kipindi cha ujana wake jamani. Hivi Queen ni mzee? Bana, mbo acheni mambo ya kwamba tungezidi kumkoma kuliko hapa. Yaani mimi napita tu hizi ni comment za watu jamani. Kuna huyu anasema yaani wewe ndo mwanamke mwenye sura ngumu lakini unamjali mmeo. Huyu mwingine anasema tusamee sisi. Huyu anasema angekuwa wako peke yako tungekoma jamani. Huyu anasema we mfukuzie tu, akija ananukia kama hivyo hatumwachi ng'o, atalia na mtu. Siku hizi hakuni pua yake, naona aliona comment nini unajua.
Huyu mwingine akasema wewe naye muache na mwenzio kila muda upo naye wewe tu. Huyu anasema Mungu akujalie mwaya udumu katika ndoa yako. Huyu anasema ila mke mkubwa anakoma ise. Huyu anasema nimecheka Queen Darlng leo zamu yako. Huyu anasema tuliolewa tupige kelele tu. Huyu anasema yani Queen, mimi ningekuwa mke mwenzio ningekuwa yani nishaaga shindano tangu kipindi cha kwanza, maana kwa heka heka hizi wallahi ningesha rest in peace. Lol, kweli Kigoma hatoa, kweli Kigoma hatoki fala wallahi. Yani ni kwamba yani light kama yeye angekuwa ni mke mwenzake angekuwa kashaachia shindano, yani ni kwamba haya mashindano yangemshinda, angeshaachia ngazi na kama taraka angeshaomba, kwa sababu anahisi kama asingeweza kukaa na Queen Darlng na mwanaume, yani asingeweza ukewenza na Queen Darlng, kwa sababu Queen Darlng ameonekana ni mtu anaheka heka sana, yani anamkamatia mume kuliko, yani unajua. Huyo anasema, mwingine anasema da, kumbe Queen unayejua mapenzi jamani, huyo jamaa anajidai kweli yani. Si comment nyingi. Huyo anasema Isiaka katafuta balaa kwa kweli, ala waepushe na hulda za walimwengu. Vimba wewe usipasuke tu zamu yako leo Queen Darlng. Unasema jamani nimecheka kama fala, yani wewe dada unajua kuhangaika kama dudu yako peke yako vile. Jamani wewe si kama kitu gani? Yani wakubwa najua mmeelewa. Huyu anasema haya marriage kweli ina wenyewe. Huyu anasema kwa staili hii yale maneno ya mtaachana tu mtayasikia kwa jirani Queen Darlng. Huyu anasema kweli dada una mme mzuri, ala awape kustiliana mwende mkazikane. Hizi ni comment ambazo lakini watu wengi sana, wengi wamewapongeza na wamempongeza Queen Darlng kwa jinsi anavyoweza kumkamatia mume, lakini wengi wanasema jamani, mbona unahangaika naye azifu ni wako peke yako, kwani usimwachie nafasi basi huyo Bi Sabra bana. Lakini kitu kingine ambacho tufahamu, huyu Isaac ni mwanaume tofauti sana. Yani anawapenda wake zake wote, na hata ukienda kwenye Instagram page ya Isiaka utaona kabisa kwamba mara nyingi sana huwa anawaposti wote, yani kwamba hawezi akamposti Queen Darlng tu mara kwa mara. Mara nyingi vile vile huwa anamposti na mke wake mkubwa Sabra. Hata kipindi cha kati mwezi wa pili hapa alikuwa na birthday yake akamposti pale, birthday my wife nyingine tena. Lakini vile vile kuna kitu nimegundua. Unajua juzi kati hivi Januari alizindua huyu Isiaka alizindua kampani yake nyingine. Yeye kampani zake zina jina la Isbar the Company. Unajua kipindi kile alivyokuwa anafunga ndoa, watu wakawa wanasema sasa hizi kampuni ambazo alifungua akiwa na mke mkubwa sasa hivi ameingia Queen Darlng itakuwaje? Hasa zilivyokuwa zinasikika zile tetesi za kwamba huyu bidada ameachia ngazi eti anaomba taraka kwa kuona kwamba atashindwana na nanilia na Queen Darlng, wakati sio tu zilikuwa ni taarifa za uongo. Watu wakawa wanasema ile jina la Isaba the Company kwa kampuni zake zote limetokana, yani ni muunganiko wa jina la Isiaka pamoja na Sabra ambaye ni mke wake wa kwanza. Sasa Queen Darlng je, atapewa kipi? Yani yeye chake ni kipi? Kwa sababu kuna kampuni nyingi, kuna hii ya Isaba the Company ambayo ni Saba Music au Record, ni kama ni ofisi, yani ni kama nanilia fulani hivi inayodili na issue za kurekodi na mambo ya muziki, yani ni kama studio fulani hivi, nayo vile vile ni brand ama ni company ya huyu Isiaka. Lakini nyingine ameifungua January ni Isabaha ni Bumper, yani design fulani hivi kama Isabaha Bumpers, yani ni ofisi fulani hivi ama kampuni fulani hivi inayodili na vifaa vya gari. Yani kama gari yako ikiwa haina muonekano mzuri, ukitaka kubadilisha vitu fulani vile muonekano wa gari yako iwe nzuri, basi unafika pale Isabaha Bumpers kupata vitu vya namna kama hiyo. Yani kama unataka kubadilisha muonekano wa juu pale, lakini hata kwa ndani unaweza ukarekebishwa. Unaona gari likiwa hata limepata ajali, unaenda pale unaweza ukarekebisha tu baadhi ya vitu, watu wakaliona gari kama ni brand new, kumbe ni ile ile tu, sema imebadilika vitu vichache tu kutoka kwa Isabaha Bumpers. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba kwa sababu kwenye uzinduzi ule ilikuwa sana sana yuko Queen Darlng, hata yule mke mkubwa mimi sikumuona kwa kweli. Na aliposti video akamshukuru mke wake pale na kumwambia asante kwa support yako my queen. Anapenda sana kumuita my queen. Aha, huyu Queen Darlng unajua. Sasa toka najiuliza kwamba ina maana hii ndo kampuni ya nani? Ya huyu atakuwa anaioni huyu Queen Darlng, au mbona yule mke mkubwa hatumuoni? Na je ile kule nyingine ile ya recording je ile ni ya nani? Lakini kama unavyojua vile vile Sabra naye hayuko nyuma, ni kwamba naye ni mwanamke mchakarikaji na ni vile vile ni stylish ama ni fashionista, lakini I can say ni mshonaji kwa sababu anadili na ushonaji wa nguo za kiume na kike. Ni mwanamke mpambanaji kwa kweli, na yeye pia ana brand yake hivi ya ushonaji na mambo mengine yanaendelea, ila hapa kwenye kampuni tusiingilie ndani sana. Mimi I don't know kama ile iliyofungua Januari ambaye Queen Darlng alikuwa mbele mbele sana ndio yake yeye Queen Darlng, ama ni vipi, mimi sijui, lakini issue ndio iko hivyo. Kwa wale wanaosema kwamba Isihaka anamjali sana Queen Darlng ama Queen Darlng amempa limbwata, kuna amempa limbwata Isihaka mpaka kumpenda zaidi, hapana. Kwa kweli ukitaka kuthibitisha hilo, nenda katika page ya Isihaka utaona kabisa kwamba wake zake wote anawasifia sawa, lakini vile vile huwa kuna vitu vingi sana anavifanya kwa usawa, kama kwa post wote anawaposti, kama kuzungumza maneno mazuri, my wife wote anawaita my wife, kama ni nini, na unaona kabisa kwamba yani ni kitu ambacho kinapendeza, sio vile ambavyo tulikuwa tukifikiri sisi na sio vile ambavyo watu wengi wanaendelea kufikiri. Wote wanapendwa jamani, wote wanapendwa. Alafu design fulani hivi kwa watu hawa ambao wanahisi kwamba Queen Darlng ni mtu ambaye yani ndo ameshikilia ushukani, yani kwamba hataki hata Isihaka achoropoke, eti kisa tu ameolewa ndoa ya uzeeni jamani, eti kisa hajaolewa ujanani. Wengine wanasema hivi, wewe ungekuwa na mume wako peke yako ingekuwaje? Kwa mke wa pili tu naringa hivyo. Hamna bana, mwacheni aringe. Ndoa jamani, ndoa ni kitu kizuri sana, especially ukimpata mwanaume ambaye unampenda na wewe anakupenda, no matter uwe mke wa tatu wa nne, lakini kuna vitu ambavyo utakuwa unaviridhia mwenyewe kwamba na wewe utakuwa una enjoy kuwa naye. Lakini vile vile kuna comment ambayo niliona kama kajibu hivi Queen Darlng, watu walivyokuwa wanamdisi mdisi hapa kuhusiana na hii issue ya kwamba yani anajijali mwenyewe, yani azifu yuko peke yake. Nikaona kama kuna comment fulani hivi Queen Darlng amemjibu hapa, sijui nani alimwambia yeye kuna kitu alikipost aha, yes, alikuwa ameongelea issue za alipost hiyo, then akaandika kwamba asante mami Alia Share Collection, mambo murishi, mme wangu Isihaka Mtoro ana enjoy. Yani aliandika caption hii hapa, alafu ndo watu wakashusha hizo comment kadha wa kadha, lakini Queen alibaki kimya tu hakujibu kitu chochote, na elekea ipo siku atakuja na jibu. Lakini unajua Queen Darlng baada ya kuingia kwenye ndoa mambo mengi sana ameyapunguza. Sasa sijui ndio heshima ya ndoa ama ni vipi, sielewi, ila nakuachia basi. Nageuza mziki kwako ama huu mzigo naugeuzia kwako ili upate kusikiliza na uniambie ni kitu gani ambacho unakihisi kwamba je, ni kweli Isihaka ana upendeleo tu kwa huyu Queen Darlng ama Queen Darlng amemkamatia ipasavyo huyu Isihaka, kwamba hamwachi apumue, yani hamwachi apumue wala hamwachi vile vile na mke mkubwa naye akawa naye. Mimi ninavyojua bana, kila mtu ana wakati wake. Yani ni kwamba mume akiwa na wewe huku inabidi umtumie ipasavyo, kwa sababu kuna kipindi ambacho utakuwa alone, yani azifu uko single wakati mume yupo, lakini muda huo mume anakuwa kwenye majukumu mengine ya kumridhisha mke mkubwa. Kwa ndo hivyo ndoa za wake wawili ama ndoa hizi ndivyo zinavyo, yani ndio changamoto yake inapokuwa. Mimi sielewi mtazamo wako nini, nakupa uhuru basi wa kutoa maoni yako kuhusiana na hii habari. Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe, lakini usisahau kushare na kulike pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.